Tusiviangalie vinavyo, bali visivyo. Maana vinavyoonekana ni vya kitambo kifupi, bali visivyoonekana ni vya milele. Mwanamke alipoona, shida ilikuwa kwenye kuona. Ndugu yangu, usifanye kwa kuwa unaona. Alipoona njaa, alipoona mambo hayaeleweki, alipoona hana kazi, alipoona anaumwa. Yaani ukiisha ona ndipo adui anapoanzia, kwa sababu uko kwenye uwanja wa kuona, uwanja wa mawazo. Usifanye maamuzi kwa kuona. Usifanye maamuzi kwa unavyojiona. Usifanye maamuzi kwa unachokiona. Wala usifanye maamuzi kwa unavyowaona. Kwenye kuona ndipo alipofanya maamuzi mabaya, akala, maana aliona lile tunda linatamanisha, linafaa, akaliona. Kuna wakati kuna mambo unaanza kuyaona, mimi ninavyoona ndugu yangu naenda kufa. Ninavyoona ya maisha yangu, jinsi ninavyoona. Usifanye mambo kwa unavyoona, wala Mungu hajakuumba uishi unavyoona. Na kama ingekuwa ni tunavyoona, mama zetu wasingetuzaa. Kama wangekuwa wanaangalia wazae kwa wanavyoona, tusingezaliwa. Na kama wangekuwa wanatutuza kwa wanavyoona, tusingekuwa. Na hata sisi kama tunataka tuangalie tunavyoona, hatutaishi na Bwana. Kwa sababu tunavyoviona vitatupelekea kuwaza, na huko ndiko shetani anapofanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujue kwamba tusifanye maamuzi kwa tunavyoona. Maana ukiona unapeleka moyoni. Moyo unakwambia usiumeona? Si umeona wewe mwenyewe. Wewe tangu unafanya moja mbili tatu umeona nini hapo? Hiyo mama, unaona hata mambo haya huyaoni. Hatufanyi vitu kwa kuona. Wala Mungu hakutuokoa kwa kuona. Alituokoa kwa kuona tusingeokoka. Kwanza mimi kama Mungu angeangalia hivi, mimi nilikuwa na moyo ambao huwezi kunihubiri nikaokoka. Na wewe ilikuwa hivyo hivyo. Kwanza wewe mlokole hakukute wapi kwa jinsi ulivyodharau walokole? Hapo uhubiriwe vipi mpaka uje uokoke? Mungu hakukuhubiri kwa anavyoona, angehubiri anavyoona asingekuhubiri wewe. Wapendwa, kwenye kuona ndiko ambako kulimwangusha Hawa. Mimi ninavyoona hili kanisa, mimi ninavyoona tunakoenda, mimi ninavyoona, unavyoona wewe. Hatuwezi kufanya vita kwa tunavyoona tukashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tujue kujua mipango na mitego ya shetani iko wapi. Mathayo 4, utaona pale Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi kama wa 7. Anapandishwa na Roho nyikani ili afanye nini? Ili ajaribiwe. Akaona. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Akafanya nini? Shetani ndipo alipoanza. Mawazo ndipo alipoanza. Alipoona. Hawa aliona, na Yesu hapa anafanya nini? Anaona njaa. Ah, umeona njaa eh? Ah, Shetani akamwambia sasa wewe si mwana wa Mungu, unaonaje njaa? Wewe si kijana tu, una nguvu, unaonaje njaa? Kafanya kile na kile. Unaona njaa? Unaonaje njaa? Wewe si msomi, unaonaje njaa? Wewe una nguvu hivi. Fursa zile, uko Dar es Salaam unaonaje njaa? Ukaona, akaona. Ndipo adui kabla hajaona njaa hakuongeleshwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujue, sio tu tuendelee tu kuwa wachanga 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 wachanga. Jamani yeye. Jamani. Jamani, hata watoto wa mwilini wanakuwa. Akamwambia sasa wewe badilisha hii jiwe sasa iwe mkate. Wewe tayari ni mwana wa Mungu tayari. Akamwambia huko kwenye mawazo siendi. Mimi tunatakiwa mechi yetu tumeiahirisha mechi. Mechi inaenda kufanyikiwa uwanja wa imani. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa, tutaishi kwa mkate tu. Mimi kuishi kwangu hapo kwenye mkate. Mimi sina waranti wa mkate.
Hata pasipo mkate mimi naishi. Akajua bwana huyu jamaa ana maandiko. Akasema twende huko huko, akamhamisha uwanja. Shetani akakubali kuingia kwenye uwanja wa imani. Kwani alimshinda? Alishindwa yeye kwa sababu yuko sio uwanja wake ule. Akaanza na yeye. Huku huku kwenye imeandikwa. Pia imeandikwa. Imeandikwa jitupe chini, malaika watakudaga. Akamwambia wewe, huu ni uwanja wangu, nishindi, ni hatari. Ule huku umeshanipeleka huku. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakiwa kumjaribu Bwana Mungu. Akapiga chenga na yeye akapiga chenga. Sasa bwana nimekosa. Akaendelea tena, oh sijui nini, sijui imeandikwa, sijui imeandikwa. Sijui oh mahafali zake zote sijui utapewa wewe, nisujudie nini nani? Akamwambia wewe, tuko kwenye uwanja huu wa imani, kaa kwenye uwanja. Usikubali shetani akuhamishe uwanja, akupeleke kwenye uwanja wa mawazo. Ukilala na mawazo utaamka umekwisha anguka. Maamuzi mengine kabisa utafanya. Mawazo sio uwanja wako. Mwana wa Mungu hakai kwenye mawazo, anakaa kwenye imani. Mungu ameniahidi, Mungu ameniambia, Mungu amenitaka, Mungu ameniweka, Mungu amenifanya, Mungu amenikaisha, Mungu amenitaka. Mungu ndiye anayenifanya niwe na pumzi hii. Mungu ndiye. Kama ingelikuwa maisha yangu ni kujitahidi, na hii pumzi nimeinunua kwenye genge gani? Sawa, nyanya nimenunua gengeni, na kitunguu nikanunua gengeni, na hii nguo nayo nimenunua Tandika sokoni. Na hii pumzi nayo nikainunua genge gani? Ondoka wewe Bwana. Usinitishe kwa mavazi na vyakula. Mimi siishi kwa mavazi na vyakula. Sawa, nguo nimenunua gengeni. Na hii pumzi nikainunua wapi? Na hili jicho nikalinunua wapi? Shingapi? Na hii akili nikainunua wapi? Shingapi? Alafu na hii afya nikainunua wapi? Shingapi? Kwenda zako, shetani hatakupata.
Amen.
Hatakupata. Lakini hebu angalia. Na wewe unaenda. Hebu angalia maisha yenu kwanza yalivyo. Wewe unaenda. Hebu angalia kwanza. Unaenda. Hebu angalia kweli. Hebu angalia kweli. Hebu angalia kweli. Ina maana wewe ni ng'ombe wa kwenda machinjoni. Hata ng'ombe machinjoni anaenda na goma. Kuna ng'ombe anaenda anapenda. Akishaona tu mmoja anapigwa, huko anapigwa pa kigongo, anaanguka chini. Shoka ndingi anaangalia sema ng'ombe wanasimpa. Wanasalaga pale. Anagoma anataka kurudi nyuma. Ah, ni sio mimi zamu yako wewe bwana. Ng'ombe hata kama wako 100 mmoja mmoja pale. Kila mmoja na hataki kuanza. Wewe anza wewe. Anza wewe. Inabidi umlazimishe ki wewe hapa ndo tayari zamu yako. Wale wengine wanaangalia pale mchezo ki. Haya wanakuja soko. Kama hata ng'ombe anagoma kwenda machinjoni, inakuwaje wewe unapelekwa unaona? Unapelekwa. Angalia, unapelekwa. Angalia na hii. Angalia. Angalia, hatuishi kwa kuangalia. Tungekuwa tunaangalia, tungekuwa tushaacha wokovu. Tungekuwa tunaangalia, tungekuwa tumeisha mwacha. Tungekuwa tunaangalia, tusingekuwa tunaishi. Mauti zimepita, hatari zimepita, balaa zimepita. Kwa kweli ingekuwa ni kuangalia tusingeweza. Lakini kilichotupa neema sisi ni kwamba hatukuangalia yanayoonekana, bali tuliangalia yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliangalia nini? Yasiyoonekana. Yasiyoonekana ni yapi? Aliyosema Bwana. Imani ipo katika kusikia. Imani haipo katika yanayoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya yasiyo. Na Yesu anasema msiviangalie vinavyoonekana vitakutisha. Hivi unafikiri maisha yako wewe? Hivi unafikiri kwa kazi hii? Hivi unafikiri biashara ikiyumba utafanyaje? Hivi unafikiri hawa watoto wakianza mahitaji yao ya kwenda itakuwa? Hivi unafikiri? Wapendwa, hatuende huko, huwa hatufanyi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yanayoonekana huwa hayatusumbui, maana sisi tuna imani. Mwambie jirani, mimi nina imani.
Mimi nina imani.
Sisi tuna imani, hatuenendi kwa mambo ya kuona. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana.
Mungu amesema nini? Nina hakika atatenda. Wewe ni kama Mungu amechelewa, usimsote Mungu kidole. Shetani ndio anayetusukumiza kumsota Mungu kidole. Mungu hajawahi kuchelewa. Niliyechelewa ni mimi, nimechelewa mimi kutenda kwa ukamilifu. Mimi ndio nimechelewa kutenda kwa uzuri. Sio Mungu. Mungu wewe ni Mungu jinsi alivyokuacha. Mungu hajawahi kuniacha mimi. Usimsote Mungu kidole. Shetani akishagundua, unajua maandiko yanasema sasa, maandiko yametimia wapi? Tangu huko umeshawahi kuona andiko hili limetimia wewe. Umwambie no, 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 mimi ndio nimemzembe. Mimi ndio nimefanya lisitimie. Andiko liko pale pale, halijaacha kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio shida. Shetani atakwambia si amesema mwenye haki sio atakula sio nini na nini. Wewe unakula. Kwani wewe unazini? Wewe unaiba? Kila siku uko kanisani na kufunga juu. Wewe unakula. Haya, huyo mwenye haki yuko wapi? Mwambie wewe sijatenda kwa ukamilifu. Usimsote Mungu kidogo.
Amen.
Sasa kama ni baraka iko hapa, usikute hiyo laana iko juu yako. Alafu na wewe unamsota Mungu. Mungu ni wewe. Mungu ni wewe. Mungu akiangalia anaona unafanya kazi yake kwa ulegevu. Umelaaniwa. Ni Kaini. So Mungu ni wewe. Tena unaongeza dhambi ya pili. Tena hata hiyo laana ungetakiwa uiangame, unaongeza dhambi ya pili, unasema Mungu ni wewe. Kwa lipi wewe umefanya? Tunaona Abeli alitenda akampa Mungu sehemu zilizonona, na wewe umetenda nini? Utakuta sisi ndio wakina Kaini, lakini hatuachi kusota vidole. Sisi ndio ambao tuna wajanja wajanja, tunampa vilivyo tu. Yakitokea mawazo tunawaza zetu, hata kama tuko kwenye sifa. Yakitokea mawazo yakitokea yetu, tunaendelea na yetu, hata kama tuko kwenye neno. Sisi ndio tunawapa kwa upungufu. Kama Mungu hajawahi hata siku moja kwenda kinyume na neno lake, lakini tuna hofu, tunazuia upanga usimwage damu. Hebu naomba sasa leo ujitahidi useme nataka kumwamini Mungu kwa roho yangu yote. Kama kutakuwa na mauti na nifie katika kumwamini Mungu. Uone, je, Mungu ni muongo? Utaona badala ya kufa unainuka. Sasa yeye atakaye kunifuata ajikane mwenyewe. Ajikane ni wewe mwenyewe. Uamue kufanya nini? Kujikana maana yake si mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Si afya yangu, ni afya ya Kristo. Si maisha yangu ndio kujikana. Yaani sijavaa lakini sioni shida. Shida ni kwamba anatenda kwa ukamilifu na amfuata Bwana. Yaani aamue yeye kwanza kujikana, yaani ajitoe, asijihesabu kwamba sijajenga, sijajenga. Wewe ujione, wewe usijihesabu kwamba unatakiwa upate kitu. Wewe usijihesabu, ndio maana ujikane wewe mwenyewe kwanza, usijihesabu kama wewe una sehemu. Yaani ujione wewe ni kibox kinachotumika. Umeshajikana yeye. Alafu anakuambia sasa kisha abebe msalaba wake. Hapo ndo papili. Alafu kubeba msalaba na hapo kuna kazi yake. Msalaba ni nini? Ndo haya, unaona nini? Unaona nini? Hapa napo ndo tunasema hivi, hatuangalii tunayoyaona, hatuangalii tunayoambiwa. Hata kama anayetuambia ni nani, wewe bwana, angalia maisha yako, ujioni tu, angalia unapokuwa pumbavu kabisa, usiangalie hayo yanayosikika kwa watu. Alafu anasema sasa ndio umfuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mbinu hizi tunaziangalia kidini dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaziangalia kidini dini, tunafunika. Tutafika? Hatufiki. Mimi sinawaambia niko hapa. Mimi nawaambia niko hapa. Bado ni dini tu. Hata hatoki bado ni dini tu. Hata ninyi bado ni dini tu. Inawasumbua. Tunasoma maandiko kidini dini tu. Na wakati mwingine hata ukivisoma tu, atashika msalaba wake afuate. Eti anaona eti ndio eti ana amani, eti amesoma eti neno, eti anaomba halali. Hivi kuvisoma au ndio mimi niko naanza kukufuru Mungu mapema. Hivi kweli kusoma haya maandiko ndio najihesabia haki eti nimesoma neno sasa niombe nilale. Jamani, huko ni kwenye dini. Sisi huwa hatusomi neno hivyo. Kusoma neno sio hivyo kwamba hebu nisome neno. Atakayetaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe, Ajitwike msalaba wake anifuate. Nimesoma neno. Sasa ngoja niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu nimeshasoma neno, sasa naomba. Eti analala, eti ndio mzee jamani. Jamani, kwa kweli huyu Mungu kwa kweli tunambebesha mizigo na misalaba mingine ambayo haimuhusu. Yaani kweli ina maana ndio kwamba hatuna ufahamu hata wa haya ninayokuhubiri kwamba yaingia akilini ukajiona kwamba kweli kabisa tunafanya vitu vya ovyo. Wapendwa, tumekuwa kama watoto. Mtoto anaamka asubuhi, anachoka, anachoka kuliko mtu mzima. Anafanya kazi kuliko mtu mzima. Tofauti ya mtoto na mtu mzima, mtu mzima anafanya kazi zinazoleta faida. Mtoto anafanya yoyote, lakini uchovu ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mtoto analala amechoka sana. Hapa amechezea ugumba, hapa ameenda kukata kuni, hapa amechukua maji ndani anamwaga nje, hapa anaosha vyombo, hapo ndo amebahatisha na vyombo vyenyewe vitakati. Yaani anachoka kama wewe, tena zaidi yako, lakini hakuna anachopata zaidi ya fimbo na kuona anapoteza tu. Kwa nini? Si shida si kutenda, unatendaje? Shida sio kusoma neno unafunika. Jamani, huo ni utoto. Huo ni utoto. Huo ni utoto. Kama ingekuwa ni hivyo basi hizo ni kazi. Hizo ndo kazi kweli. Tuseme nimetoka kazini. Umetoka kazini. Tangu asubuhi nilikuwa kazini. Kazi gani ulikuwa unaifanya? Ulikuwa Chitemo. Unaona tusoma habari za Chitemo. Wewe kuzisoma. Wewe 2000 na 2000 ulikuwa la ngapi?